Ulikuwa ni usiku wa kisasi. Hatimaye wao walifunga goli moja na nyinyi mmewafunga goli moja. Lakini kikubwa usajili wa wachezaji. Mudathir Abbas Yahya alionekana Zanzibar leo kwa mara ya kwanza akiwa na jezi ya Yanga kwa Mkapa pamoja na Kennedy Musonda. Performance ya Yanga unaiona bado inazidi kuwa kubwa sana au ni ile ile mmezoea?
Performance ni kwamba performance ni ile ile, lakini kuna kitu kimeongezeka katika maigizo mapya. Kwa mfano unaweza ukaona leo eneo la kiungo tunamkosa mtu kama Yannick Bangala Litombo, tunamkosa mtu kama Khalidi Aucho, lakini unaona timu anacheza Mudathir Yahya Bas akiwa anashirikiana na Salum Abu Bakar Sure Boy, lakini unaona mpira wenye tija, mpira ambao kiukweli unaweza mtu akifika anaweza kasema labda ule ndo mwisho full mkoko timu yetu, lakini bado kuna watu hawapo leo. Bernard Morrison, Yannick Bangala Litombo, Khalidi Aucho, dokta wa mpira hayupo, lakini mpira uliopigwa ni heshima. Ila nimependa movement, nafikiri kila mtu ameona hii movement ya Fiston Kalala Mayele na anavyo move akiwa na mpira. Angalia mikimbio ya Kennedy Musonda, unaona kabisa ni kwamba hawa watu combination yao kuna timu kabisa. Tukija siku tukipanga full mkoko hapa uwanja wa Mkapa, yani Azizi atoke tucheze 4-3-3, ni kwamba utakuja kuona kuna timu itakuja kupigwa hata 4, kwa sababu huku anatoka Aziz Ki, huku anatoka Bernard Morrison, hapa kuna Musonda, hapa chini yake kuna mbele kuna Mayele. Ni kwamba timu itakuja kufa, kuna timu itakuja kufa. Mimi nimependa kuona uhatari wa Yanga unazidi kuongezeka siku hadi siku. Ni dhahiri shahiri ni kwamba NBC, bodi ya ligi pamoja na wadhamini waandike lile kombe jina kwamba Young Africans ni bingwa mwaka 2022 mapema 2023.
Mapema hivi bado, lakini ligi haijaisha
Ukiangalia namna Yanga wanavyocheza, sidhani kama Yanga wana mpinzani Tanzania.
kabisa.
Alikuwa amebaki EF ndo alikuwa anatusumbua, watu wanasema si hatumuwezi EF, lakini leo EF tumemthibitishia kama wenyewe walitufunga kwa sababu ya ratiba. Ratiba sisi ilitufunga, tulikuwa tumechoka wachezaji. Mechi ya Kagera ilibidi tufungwe, lakini tukatumia ukubwa tukashinda. Mechi ya Prison ilibidi tushinde, hatukushinda, lakini leo tumeweza kuwaonyesha Prison nani EF kama Yanga ndo baba wa mpira wa Tanzania, Yanga ndo mfalme wa mpira wa Tanzania. Hatuna mpinzani, wababe wa nchi.
Okay, tumeona jana usajili umefungwa, nyinyi mmefanya usajili wenu pamoja na Simba nao wamefanya usajili wao. Hamuogopi sajili ambazo wamezifanya? Wameshusha kitu kutoka Zanzibar, wameshusha kitu kutoka Kongo, wameshusha kitu kutoka kuna mchezaji anaitwa Sawadogo.
Sawadogo.
Mchezaji ambaye kwa clip ambazo tumeziona performance yake ni nzuri na ni kiungo mnyumbulifu. Hamuogopi nyie hiyo?
Namfahamu vizuri Sawadogo. Klipu zake za mwaka 2002 ndo zinaangaliwa sana kwa sasa.
Za mwaka zile mpya bwana Makame, za hivi karibuni.
2002 sio mpya. Kuna klipu zingine ambazo ni za mwaka 2009 ndo watu wanaziangalia sana. Kuna mpira aliupiga kwa kisigino, ile ni mwaka 2009. Lakini kwa yule mchezaji Simba wamepigwa tena, mtani kapigwa. Kwa sababu mchezaji ndani ya misimu miwili amehama timu 9, Simba ya 10. Hivi unaweza ukajiuliza misimu miwili anachezaje timu 9, Simba ya 10? Unaweza kumsajili mchezaji wa namna hii? Hem, jiulize kwanza kwa nini anatimuliwa kwenye timu zingine? Ni kwamba uwezo wa ule mchezaji ni mdogo. Hata umbo lake ukimwangalia, mwili wake, ile umbo lake alivyo, ni mkubwa huku juu, mpana, lakini ukiangalia miguu yake kama mkono. Sasa unaweza ukajiona huyu mchezaji anaweza kweli
Unaona kwa hatari hao. Wanakuwa midfielder
hatari mbele ya Aucho. Ni hakika Simba atakosa ushindi kwa Yanga hata miaka 7 ijayo. Sasa hivi ni michezo 7 mfululizo hawajapata ushindi, lakini ninavyoona kuna mechi 14 au 15 Simba hawezi kulamba ushindi mbele ya Yanga kwa sababu aina ya wachezaji anaowasajili ni dhahiri shahiri Yanga atabeba sana ya makombe. Yanga amekwenda kumsajili mchezaji kama Metacha Mnata, ni golikipa mzuri ambaye anakuja kukava ile nafasi ya Abu Twalibu Msheli, lakini Yanga wameongeza power kwenye upande wa striker. Wamemsajili tumeweza kumsajili Kenneth Musonda ambaye tulikuwa tunashika vichwa Mayele akidondoka na akianguka chini.
Musonda.
Mashabiki wa Yanga tulikuwa tunashika vichwa, nani atachukua nafasi yake? Alijitokeza bwana mdogo Mzize, ana sawa, ana kiwango kizuri, lakini sio kwa majukumu au kwa malengo ambayo tunataka sisi. Yeye ni bado mdogo, anaendelea kuongezeka kiwango chake siku hadi siku mpaka pale tutakapoamini huyu tunamtegemea. Kwa hiyo tumeleta mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Hata Mayele asipokuwepo kwenye game, wananchi tutakuwa tuna moyo kama tunaweza kushinda mechi. Tunaye Kennedy Musonda. Yeah. Na tumesajili tena mchezaji beki wa kimataifa raia wa Mali, Dumbia. Kwa ninavyomjua Dumbia, Yanga ipo siku tutachezesha mfumo wa 2-4-4.
Wewe ukoje wewe?
2-4-4, mabeki wawili. Yaani atacheza Jobu, atacheza na Mamadou Dumbia. Wawili tu wanatosha. Watasurvive. Huyu anakaba huku na huku na huku. Kwa sababu ule beki ana sifa nyingi sana, anakimbia sana. Uwezi mpira ukakatiza mbele ya Dumbia, unakimbia na mpira au cross. Kama ikimpita ujue inaenda nje, ni juu. Kwa ninavyomjua mimi. Yaani sema tu ni kanuni, lakini ilibidi tuvunje mifumo yote tuchezeshe beki mmoja nyuma. Na tunaweza. Akatizi dunduka yoyote eneo hilo.
Akatizi?
Tunapanga beki mmoja nyuma na dunduka yoyote akatizi. Tarehe 9 mwezi wa 4 tunapanga beki mmoja, watano katikati, wanne mbele, beki mmoja akatizi dunduka.
Bwana, tumalize na hili hapa ambao umenikumbusha hapa. Metacha amerejea, vipi mashabiki mmempokea? Hilo ndo swali kubwa hilo.
Sio peke yake Metacha, nafikiri kuna wachezaji wengi tu ambao wamewahi kuondoka. Tena waliondoka vibaya sana. Naweza nikamzungumzia Haruna Niyonzima. Ni mchezaji aliondoka na nchi tulitoa machozi pindi alipokuwa anaondoka, lakini alienda alikoenda, lakini tulimrudisha. Baada ya kumrudisha tukamsamehe. Yote akaisha, mpira ukapigwa. Aliwahi kuondoka Mrisho Ngassa kipindi tunamhitaji sana, akaenda Azam, kaenda Simba, akarudi Yanga, tukampokea fresh, tukaishi naye fresh. Aliondoka Bernard Morrison kwa uchungu mkubwa, nafikiri mnajua. Lakini alienda alikoenda, amerudi, tuko naye. Aliondoka Metacha Mnata, sasa amerudi. Kwa nini tusiwe naye? Hii ni timu ya wananchi. Mtoto akinyea mkono usiukate, si hatukati mkono, tunauosha, maisha yanaendelea. Ni watoto wetu, tunaishi nao, na huu ni mpira, haya ni maisha. Kwa hiyo hata anayeondoka sasa aondoke, ila ipo siku atarudi, wananchi tutampokea.
Ishu umeondokaje? Hao wengine wanaosema Mrisho aliondoka, alienda Azam kutokana
Kipindi ambacho tunamhitaji aliondoka, kipindi ambacho tunamhitaji sana sana.
Metacha ameondoka, mlikuwa mnamhitaji au aliondoka kwa kuna nidhamu mbovu ambayo ilionyesha kwa mashabiki?
Na ndio maana nikatoa mfano kama waliondoka wengi, kila mtu ameondoka kwa staili yake anavyoondoka, lakini alivyorudi Yanga tulimpokea. Kwa hiyo hata staili aliondoka nao Metacha Mnata amegundua makosa yake, nafikiri amejieleza kila kitu, ameomba radhi kwa wananchi. Nafikiri wananchi ni watu makini sana, mashabiki ambao wanajitambua tofauti na timu zingine. Sisi mtu akitambua kosa lake, akishaomba msamaha, hii ni kazi. Mpira sio uadui. Mpira sio uadui. Mpira ni mchezo wa fair play. Kwa hiyo kama kuna mtu alikosea ameomba msamaha, why asirudi? Anarudi, na tunaangalia sana kipaji chake. Yanga tunaamini kipaji cha mchezaji au kipaji cha mtu, hatuamini timu au mapenzi yake yako vipi. Lakini kwa mimi Metacha najua ni mwananchi na ana uwezo mkubwa. Hata asingekuwa mwananchi angecheza Yanga kwa sababu ya uwezo alionao. Timu nyingi sana zinatamani kuwa na Metacha, lakini Metacha anajua kutunza kipaji chake. Amekataa kwenda kwenye timu kubwa nyingi zilikuwa zinamtaka, nakwambia. Amekataa Metacha kwa sababu ya kutunza kipaji chake. Hauwezi leo ukasajiliwa na Simba mchezaji kijana ukakubali kwenda kucheza Simba. Kevin Nashon kachomoa akwenda Simba, Metacha Mnata amechomoa akwenda Simba kwa sababu ya kulinda kipaji chake. Walokwenda kule sasa hivi kazi wanayo. Yaani kule sasa hivi ni kushikana uchawi tu. Wale mababa hawataki kuachia namba. Ukipata namba unaambiwa umeniloga. Kazi unayo. Sasa mchezaji mdogo kama ule unamtengenezea nini? Yani mchezaji mdogo labda kama Mwenda unamwambia mchawi, unamtengenezea nini? Sitaki kuongelea sana, ni mifano tu nimetolea, ila kwa vijana Yanga wakija watatoboa, lakini upande mwingine ni kuua kipaji.
Haina noma.
Poa poa.